Never Say Goodbye, sehemu ya 12. Kamwe usiseme kwa heri. Mtunzi wa simulizi hii ni Victor Dismas. Waweza kumpata kwa simu namba 0716 616 279. Ama waweza kumpata kwa Instagram Victor Dismas. Simulizi hii inaletwa kwenu kwa njia ya sauti na mimi Sleilat Mboya. Waweza kunipata kwa WhatsApp namba 0688 050331. Sehemu ya 11 iliishia pale ambapo siku ya jana ilikuwa ni nzuri kwa Patrick pamoja na Doreen, lakini muda huo wakati Dominic akiwa njiani. Je, unajua ni nini kiliendelea? Basi usisite kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo juu ili kupata notification zote zinazotumwa katika uwanja huu wa Simulizi Arena. Acha tuendelee. Kesho yake Doreen aliwaeleza wazazi wake kuhusu dhamira yake ya kufunga ndoa na Patrick. Kilichofurahisha wazazi wake ni kwamba maamuzi alikuwa amechukua mtoto wao. Walimpa baraka katika safari ya maandalizi ya ndoa yake. Kwa hiyo Dominic amesema ndoa yenu itakuwa lini? Aliuliza baba yake na Doreen. Dominic? Aliuliza Doreen kwa mshangao. Samahani mwanangu, na maanisha Patrick, alisema mzee Danford. Baba, umenikumbusha mbali sana. Umenikumbusha Dominic wangu ambaye nilishaanza kumsahau, alisema Doreen kwa upole. Samahani sana binti yangu kwa kukumbusha mbali, alisema mzee Danford huku akimkumbatia binti yake. Nilitamani sana hii nafasi angeichukua Dominic, alisema Doreen. Nafasi gani? Aliuliza baba yake. Nafasi aliyokuwa nayo Patrick, ningefurahi zaidi kama ingekuwa ni ya Dominic. Dominic angekuwa kwenye nafasi hiyo, ingekuwa vizuri zaidi, lakini kifo hakijapenda mimi kuwa na Dominic, ila kimependa mimi kuwa na Patrick, alisema Doreen kwa majonzi yaliyosababisha machozi ya mteremke. Usiseme hivyo binti yangu, Dominic ameshakufa miaka mingi iliyopita. Chaguo lako kwa sasa ni Patrick. Patrick tu ndio mtu pekee aliyekuwa na wewe na atakayekuwa na wewe mpaka kifo, alisema mzee Danford. Sawa baba, nimekuelewa, alisema Doreen. Muda ilikuwa ni asubuhi wakati anazungumza na baba yake kabla baba yake hajaenda kazini. Doreen alitaka kuitumia siku hiyo kukaa na mwanaye ndani na kujipumzisha. Doreen alijilaza kitandani ili atafakari mambo yake ya mbele katika ndoa yake. Wakati anatafakari alijikuta usingizi ukimpitia na kulala fofofo. Doreen, sauti ya kiume ilimuita. Abe, Doreen aliitikia. Naomba usiniache Doreen. Nipo njiani nakuja Doreen wangu. Mimi ni mzima wa afya. Doreen, tafadhali usinisaliti Doreen wangu. Nipo njiani Doreen. Nipo njiani Doreen wangu. Nipo njiani Doreen. Nisubiri na kuja kipenzi changu. Ilikuwa sauti ya kiume ikimwambia maneno hayo. Dominic! Dominic! Aliita Doreen na kuinuka kitandani huku akihema kwa nguvu. Hakikuwa kitu kingine bali ilikuwa ni ndoto ya kiukweli kabisa. Doreen aliogopa sana. Alijikuta akitetemeka mwili mzima huku jasho likimtoka jingi. Aliogopa sana kumwota mtu ambaye ameshafariki miaka 5 iliyopita. Aliogopa zaidi kumsikia Dominic akisema kwamba yupo njiani anakuja. Dominic, unakuja kufanya nini duniani? Dominic, kwani upo hai? Aliuliza Doreen.
Turudi huku kwenye kisiwa cha Masiabush, Mzee Jamali akiwa na wakina Dominic. Jamani, safari yetu ndio inaanza muda si mrefu. Natumai kila mtu yupo tayari kwa safari, aliuliza Mzee Jamali. Ndio mzee, walijibu vijana wake, lakini Dominic alibaki kimya tu. Naomba tupande kwenye mtumbwi, alisema Mzee Jamali, na kila mtu alianza kupanda kwenye mtumbwi. Taratibu walianza kupiga makasia kwa ajili ya kusukuma mtumbwi uanze na safari. Safari ilianza taratibu, lakini kadri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda, upepo nao ulizidi kusukuma ule mtumbwi. Mzee Jamali na vijana wake walitabasamu, kwani walijua utajiri waliobeba ni mkubwa sana pindi wakifika kwenye visiwa vyao. Kumbe Mungu alikuwa na makusudio yake ya kutuleta kwenye kisiwa hiki. Kumbe Mungu alitaka tuupate utajiri namna hii, Mzee Jamali aliwaza. Wakati wanaendelea kuwaza kuhusu utajiri, ghafla upepo mkali ulianza kuvuma na kuanza kusukuma mtumbwi ule. Mtumbwi ulianza kuyumbayumba na kufanya kila mtu aanze kuogopa. Walijitahidi kupingana na upepo, lakini uliwashinda na kufanya mtumbwi uanze kuzunguka zunguka tu. Nini hiki? Mzee Jamali aliuliza kwa hamaki. Itakuwa dhoruba, alisema kijana wake huku akionyesha kuchanganyikiwa. Hamjachukua kitu chochote kutoka kisiwani? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Dominic, liliwafanya wote waangaliane. Hatujaelewa, alisema Mzee Jamali. Namaanisha hamjachukua utajiri wowote kutoka kwenye kisiwa hiki, na kama mmechukua kitu chochote, hii dhoruba haitaisha, alisema Dominic na kuwafanya Mzee Jamali na vijana wake waangaliane. Kwa hiyo tufanyaje sasa? Aliuliza Mzee Jamali. Kama mnazo zitupeni kwenye maji kabla maafa hayajatukuta, Dominic alisema kwa umakini mkubwa. Sio Mzee Jamali wala vijana wake, wote hawakuwa tayari kutupa madini waliochukua kisiwani huko. Hakuna aliyetaka kupoteza utajiri ambao waliuona mbele yao. Wakati wanaendelea kuangaliana, dhoruba ilizidi kwa kasi na kusababisha kijana mmoja adondoke majini na kupotelea huko. Hofu ilitanda kwa Mzee Jamali na kijana mwingine na kujikuta wakianza kutupa madini yale taratibu kwenye maji. Baada ya kutupa madini yote, walishangaa kuona hali ya hewa ikibadilika na kuwa nzuri tu. Mzee Jamali alivuta pumzi nzito na kuiachia. Aligeuza shingo yake na kuangalia kule kisiwani, lakini alishangaa kuona maji tu bila kukiona kisiwa kile. Mungu wangu, kumbe hiki ni kisiwa cha maajabu eh? Wewe uliwezaje kufika huku? Aliuliza Mzee Jamali na kumwangalia Dominic. Sikumbuki nimekujaje, sikumbuki nyumbani kwetu ni wapi, alisema Dominic na kuinamisha kichwa chake chini. Sio Mzee Jamali wala kijana wake aliongeza neno lolote. Wote walibaki kimya na kuendelea na safari huku wakitafakari watafikia wapi, sababu hawakuwa na mwelekeo wowote wala hawakujua njia yoyote ya kufikia wanapotaka kufika. Tutafikia wapi? Aliuliza kijana wa Mzee Jamali. Kokote tutakapokuta ardhi, alisema Mzee Jamali. Safari hii ilichukua mpaka usiku bila kupishana na mtumbwi wowote wala wavuvi wengine. Usingizi nao ulikuwa umewanyemelea taratibu. Walijikaza lakini walishindwa na kujikuta usingizi ukiwachukua na kupotelea usingizini. Walikuja kushtuka baada ya kuanza kuangaza macho yao. Kwa mbali walianza kuona mianga ya taa iliyokuwa ikiashiria kwamba wamekaribia kufika nchi kavu, japo hawakujua ni wapi. Ah, asante Mungu tumeiona ardhi kwa mara nyingine tena, alisema Mzee Jamali na kuliachia tabasamu. Kadri ya muda ulivyokuwa ukizidi kwenda, walizidi kuzikaribia zile taa.
Mpaka wanafika kwenye zile fukwe kulishaanza kupambazuka. Mzee Jamali na kijana wake walishuka kwenye mtumbwi na kuanza kutafuta wavuvi wawaulize pale ni wapi. Walienda mbali sana huku akimwacha Dominic ndani ya mtumbwi ule. Dominic naye alishuka kwenye mtumbwi na kuanza kuzunguka zunguka. Kwa mbali aliona barabara na kuifuata bila kujua ni wapi anaelekea. Alitembea kwa muda mrefu bila kuona mtu wala kitu chochote zaidi ya miti tu. Hakuwa na wazo tena na mzee Jamali wala kijana wake, sababu alijua amemtoroka baada ya kufika nchi kavu. Dominic aliendelea kutembea na kuanza kuziona nyumba za udongo zilizokuwa eneo lile. Dominic hakutaka kusimama zaidi ya kuendelea na safari yake. Mbele kidogo alikutana na mtu aliyekuwa na baskeli. Hapa ni wapi? Dominic alimuuliza mtu yule swali bila hata salamu, na kusababisha mtu yule amwangalie kwa macho ya udadisi sana kutokana na muonekano aliokuwa nao. Yule mtu alijiridhisha kwamba Dominic ni mtu mwenye matatizo ya akili. Hapa ni Bagamoyo, alijibu mtu yule na kuendelea na safari yake. Bagamoyo ndo wapi? Dominic alijiuliza huku akianza kuondoka kuelekea uelekeo ule wa mwanzo. Aliendelea kutembea huku kiza nacho kikiwa kimeisha na mwanga ulianza kuangaza. Dominic alijikuta yupo kwenye barabara ya lami. Aliangaza upande wa kushoto na kuona umbali ulioenda. Akaangalia tena kulia, akaona umbali ule ule. Alibaki njia panda kujua ni upande upi aende. Taratibu alianza kwenda upande wa kulia bila kujua kuwa anapoelekea ni sahihi au hapana. Ilikuwa ni sauti ya honi iliyomshtua Dominic. Dominic aligeuka na kukutana na gari lililobeba mzigo wa maembe. Alisogea pembeni na gari lile lilipita na kusimama kwa mbele kidogo. Dominic alianza kutembea na kulifuata gari lile. Unaitwa nani? Na unaelekea wapi? Yalikuwa ni maswali kutoka kwa mzee wa makamo aliyekuwa kwenye gari lile. Nahisi mimi ni Dominic, ila sijui niendako, Dominic alisema na kumfanya mzee yule ainamishe kichwa chake chini huku akitafakari jambo. Panda kwenye gari, alisema mzee yule huku akifungua mlango wa gari. Kwani gari hili linaenda wapi? Aliuliza Dominic huku akipanda. Dar es Salaam, alijibu mzee yule huku akiingiza gia na kuondoka zake. Hakuna mtu aliyekuwa anazungumza ndani ya gari zaidi ya kukaa kimya na kuangalia mbele. Ilichukua masaa 4 kufika katika jiji la Dar es Salaam. Wakati wanapita Mbezi Beach, Dominic alikumbuka kitu, lakini kilimpotea ghafla. Dominic hakujua kama eneo lile ndilo alilokuwa anakaa na kipenzi cha moyo wake Doreen. Gari lao lilipita na kuendelea na safari. Walipofika Mwenge, yule mzee aliweka gari pembeni na kushuka huku akimuonyesha ishara ya Dominic amsubiri pale. Dominic alikaa kwa muda mrefu ndani ya gari na kuamua kushuka kwani aliona mzee yule harudi. Dominic alivuta pumzi ndefu na kuanza kushangaa magari yaliyokuwa barabarani. Ilikuwa ni haki yake kushangaa magari kwani hakuona magari miaka 5 nyuma. Honi zilizokuwa zinapigwa zilianza kumuumiza kichwa na kuanza kutembea bila uelekeo na kujikuta akianza kuelekea barabara ya Ubungo. Turudi upande wa pili kwa kina Doreen. Doreen alikuwa nyumbani kwao Mbezi Beach akijiandaa kutoka na mwanaye kuelekea Mlimani City kwa ajili ya manunuzi ya vitu vya nyumbani. Baada ya kujiandaa, waliingia kwenye gari lao na kuanza safari. Haikuchukua muda mrefu sana, walifika Mlimani City na kuanza kufanya manunuzi waliokuwa wamekusudia. Muda wote mtoto wake alikuwa kimya mpaka Doreen alimshangaa, sababu hakuzoea kumuona akiwa hivyo.
Simu ya Doreen ilianza kuita na kumfanya Doreen atabasamu baada ya kuona ni nani aliyempigia. Hello Patrick, Doreen alisema baada ya kupokea simu hiyo. Hello Doreen, mzima wewe? Aliuliza Patrick. Mi mzima, uko wapi sasa hivi? Doreen aliuliza. Kabla hajajibiwa simu ilikata. Doreen alijitahidi kumpigia lakini simu haikupokelewa. Alijaribu mara kwa mara, simu haikupokelewa. Doreen aliweka simu yake kwenye mkoba na kumshika mwanae mkono ili watoke nje baada ya kumaliza walichokifuata. Waliingiza vitu vyao kwenye gari na kuanza kutoka. Wakati wanakaribia kwenye geti la kutokea, mtoto wa Doreen alimwona mtu kwa mbali akiwa anatembea pembezoni mwa barabara. Mom, mom, mtoto wake alisema huku akimshika mama yake. Nini wewe? Doreen alimuuliza mwanae huku akiangalia magari kwa umakini. Mommy, have you seen that crazy man? Akimaanisha kuwa mama, umemwona yule kichaa? Mtoto wa Doreen alimuuliza mama yake. Hey, wait! Subiri, alisema Doreen kwa ukali kidogo, sababu hakutaka mchezo na barabara. Mommy, I saw him somewhere. Akimaanisha kuwa mama, nilishamuona mahali, alisema mtoto wa Doreen huku akiendelea kumvuta mama yake. What? Doreen alijikuta akihamaki na kuliweka gari lake pembeni huku akifungua mlango wa gari. Je, unataka kujua nini kiliendelea? Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo juu. Hata mimi sijui ni kitu gani kinaendelea, ila naomba muandamane nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Doreen alibaki amekodoa macho yake asiamini kitu alichokuwa anakiona mbele ya macho yake. Alifungua mlango wa gari na kuanza kuvuta hatua kuelekea pembeni mwa barabara. Alikuwa anatembea huku machozi yakimtoka, sababu alikuwa haamini alichokuwa anakiona mbele yake. Alitamani kufungua mdomo wake lakini alishindwa kutokana na bumbuazi alilokuwa nalo. Alivuka upande wa pili na kuanza kumkimbilia mtu yule aliyekuwa mbele yake. Mapigo ya moyo yalikuwa yanamdunda kwa kasi huku akipumua kwa shida. Baadhi ya milango ya fahamu ilipoteza uwezo wake wa kufanya kazi kwa ufanisi, huku baadhi ya milango ya fahamu ikizidisha ufanisi na uwezo wa kuona, hasa hasa macho. Sababu alitoa macho kwa mshangao ili kuamini kile anachokiona. Patrick, Doreen aliita kwa kigugumizi. Na Patrick aliitikia huku akigeuka. Doreen hakuamini kama alikuwa ni Patrick wake angefanya kile alichokuwa anakifanya. Patrick alikuwa amemshikilia kiuno jimama moja huku akiwa anaelekea kwenye gari iliyopaki pembezoni mwa barabara. Doreen alibubujikwa na machozi mithili ya bomba lililokuwa limeharibika koki, huku kifua kikiwa kimebana kutokana na hasira aliyokuwa nayo kwa Patrick. Patrick, kwa nini unanifanyia hivi? Doreen alisema kwa hasira huku machozi yakiendelea kumtoka. Patrick hakuwa na la kusema zaidi ya kumwangalia Doreen aliyekuwa akimwangalia yule mama aliyekuwa naye. Kiukweli alijihisi aibu sana kutokana na kile kitendo kilichotokea pale. Patrick, si la kuuliza wewe, mbona umekaa kimya? Niambie nimekukosea wapi Patrick wangu? Nieleze basi. Doreen aliendelea kusema huku akiendelea kulia. Patrick alibaki kimya na kumwangalia Doreen aliyekuwa mbele yake. Yule mama baada ya kuona hivyo alimvuta Patrick na kuingia naye kwenye gari, kisha wakaondoka bila kumwongelesha Doreen. Hakika Doreen aliumia sana na kuanza kuulaumu moyo wake Kumpenda Patrick, kwani hakutegemea kama siku moja kutakuja kutokea jambo kama lile. Kwa nini mimi? Nimemkosea nini Mungu? Kwa nini Mungu ulimchukua Dominic wangu? Kwa nini ulimchukua mwanaume aliyenipenda kwa moyo wake wote? Kwa nini? Kwa nini umemchukua mwanaume asiyetaka kuniona nikilia? Doreen aliuliza maswali huku akilia kwa uchungu. Ndugu msikilizaji, nisikufiche, hata mimi machozi yalinitoka. Doreen alianza kutembea na kurudi kwenye gari yake, huku akili yake yote ikiwa inafikiria tukio lile la Patrick. Wakati anataka kuvuka barabara, ghafla alishangaa akipigwa kikumbo na mtu mpaka akadondoka chini. Ilikuwa ni pona yake, sababu angesogeza hatua moja tu ingekuwa mwisho wa uhai wake, kutokana na gari lililopita spidi mbele yake. Doreen alijikuta akihema kwa nguvu, jasho likimtoka kwa wingi na mapigo ya moyo wake yakiongezeka kwa kasi, huku macho yake yakiwa yamemtoka pima kwa kuangalia lile gari lilipopita mbele yake. Aligeuza macho yake pembeni na kuangalia ni nani aliyempiga kikumbo na kusababisha okoe maisha yake. Macho yake alimwona kijana mmoja aliyekuwa anatembea huku nguo zake zikiwa zimechakaa na nywele zake ndefu mpaka mabegani. Doreen alijizoazoa pale chini ili amfuate kijana yule kumshukuru kwa kuokoa uhai wake. Wakati Doreen anakaa sawa, kijana yule alikata kona. Doreen alikimbia na kumfuata kijana yule na kukunja kona ile aliyokunja yule kijana, lakini hakumuona. Aliangaza macho yake pande zote, lakini hakumuona na kujikuta akiumia roho kwa kutokumshukuru kijana yule kwa kuokoa uhai wake. Doreen aliamua kurudi kwenye gari lake na kumkuta mwanaye akiwa ameshika picha ya Dominic bila kujua kama yule ni baba yake. "Mami, nimemwona huyu baba," alisema mtoto wake na kumfanya mama yake amwangalie kwa macho ya masikitiko tu, huku machozi yakimtoka. "My son, you won't see this man," akimaanisha kuwa mwanangu, hutokuja kumwona huyu mtu. Doreen alisema na kumtoa matumaini mwanaye huku akifuta machozi yake. "Why mom?" akimaanisha kwa nini? Mtoto wake aliuliza, lakini Doreen hakujibu lolote lile zaidi ya kuwasha gari na kuliondoa upande ule. Kichwani kwake alijaa na maswali mengi sana juu ya Patrick. Alikumbuka mambo mengi sana waliofanya na Patrick. Doreen alijitahidi sana kuvuta kumbukumbu ili ajue ni sehemu gani aliyomkosea Patrick, lakini hakupata jibu sababu hakumfanyia kosa lolote lile. Yaani Patrick alikata simu yangu kwa sababu ya yule mwanamke? Doreen alijiuliza peke yake. "Mama, kwa nini unalia?" Lilikuwa ni swali lililomfanya Doreen ashtuke na kuanza kufuta machozi yake. "Hapana, silii mwanangu, ni machozi ya furaha kila ninapokuona mwanangu," alisema Doreen. "Nakupenda sana mama," alisema mtoto wake na kujilaza kwenye siti. Doreen alimwangalia mwanaye na kutabasamu kidogo, japo lilikuwa ni tabasamu la uchungu, tabasamu alilolitoa la kumridhisha tu mwanaye. Doreen aliongeza spidi ya gari na kufika nyumbani kwao. Hakutaka kuongea na mtu yeyote zaidi ya kuingia chumbani kwake na kujifungia huko. Doreen alilia sana. Alifikiria harusi yao iliyopangwa kufungwa siku chache zijazo. Hasira zilimpanda na kuanza kuchukua simu yake ili atume ujumbe. Lakini kabla hajaanza kutuma ujumbe, alishangaa kuona ujumbe mfupi ulioingia kwenye simu yake. "Doreen mpenzi wangu, naomba unisamehe sana kwa yote niliyokufanyia. Ni shetani tu ndo amenipitia.
Naomba unipe nafasi nyingine, sintokuumiza. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Ulikuwa ni ujumbe mfupi kutoka kwa Patrick. Patrick, naomba usahau kuhusu mimi. Sahau kama tulikuwa wapenzi. Sahau kama tulikuwa kwenye mpango wa ndoa. Na ninashukuru Mungu kwa kuonyesha tabia yako kabla sijaingia na wewe kwenye kifungo. Patrick, siwezi kukupenda tena. Doreen alituma ujumbe huo na kuzima simu yake. Wakati Doreen akijibizana na Patrick, Dominic yeye alikuwa anakata mitaa bila kujua ni wapi anaelekea. Dominic hakujua kwamba muda mfupi uliopita amekuwa maisha ya mpenzi wake bila kujijua. Dominic hakuwa na lengo la kumsukuma Doreen ili asigongwe na gari, ila uchovu pamoja na macho yake yaliyojawa na usingizi ndio vilisababisha mpaka amsukume Doreen bila kumuona vizuri. Naelekea wapi sasa? Dominic alijiuliza bila ya kupata jibu. Dominic alikuwa hana kumbukumbu ya mtu yoyote anaishi maeneo ya jiji ya Dar es Salaam. Japo alijitahidi sana kuvuta kumbukumbu zake. Hakujua ni wapi anaenda wala hakujua ni wapi alipotoka. Aliamua kukaa chini na kuanza kuvuta kumbukumbu. Lakini hakuna chochote alichokuwa akikumbuka zaidi ya neno I love you lililotoka kwa mwanamke asiyemjua. Unafanya nini hapo? Hebu ondoka haraka. Ilikuwa ni sauti iliyomshtua Dominic kutoka katika mawazo. Dominic hakujua kama amekaa sehemu ya watu ya biashara. Alinyanyuka haraka na kuanza kutembea tena kuelekea asipopajua. Alikunja njia kadhaa huku njaa ikiwa inamuuma sana. Ghafla mbele yake alishangaa kuona pochi ya kike ikiwa chini. Dominic aliokota pochi ile na kuanza kuangalia ndani. Kulikuwa na vitu vingi sana pamoja na hela za kutosha. Wakati anaendelea kushangaa, alishangaa kuona kelele zikipigwa na mwanamke. Mwizi! Mwizi huyo! Mwizi! Dominic alijikuta akipokea ngumi nzito ya uso iliyomfanya adondoke chini. Kabla hajaongea neno lolote, alishangaa kupigwa na vitu vizito kwenye mwili wake kasoro maeneo ya kichwani. Watu walijaa wengi huku akimshambulia Dominic kwa kumpiga. Hawa wezi wamezoea sana, alisema kijana mmoja alionekana na hasira sana. Leteni mafuta tumchome bwana, alisema kijana mwingine. Acheni tafadhali, naomba msifanye hivyo. Naomba msimuue. Ilisikika sauti ya kike ikiwaambia vile wale watu. Wote waligeuka na kumwona msichana mmoja akishuka kwenye gari ya kifahari akiwa na mzee wa makamo. Walisogea mpaka pale alipokuwa Dominic na kuendelea kuwasihi watu wasifanye wanachotaka kukifanya. Naombeni msimuue, alisema binti yule. Wewe ni nani yake? Kwa nini mwizi asiuawe? Alisema kijana mmoja huku akionyesha dhamira ya kutaka kutekeleza mauaji ya Dominic. Sina undugu wowote na mtu huyo, ila naomba msimuue. Kwani ameiba nini? Aliuliza binti yule. Ameiba pochi ya watu, alisema yule kijana baada ya majibizano ya muda mrefu, na watu wale walimwachia Dominic huku akiwa hajitambui kutokana na kipigo alichokuwa akakipata. Walimchukua na kumpakiza kwenye gari kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Muda wote yule mzee alikuwa amenyamaza kimya huku akimwangalia binti yake aliyekuwa anahangaika na yule kijana. Mzee alishindwa kuvumilia na kuamua kumuuliza binti yake. Rachel, binti yangu, aliita mzee yule. Abe baba, Rachel aliitikia. Kwa nini umeamua kumsaidia kijana huyo wakati humjui? Baba yake aliuliza. Hata mimi sijui kwa nini, ila nashangaa tu, alisema Rachel na kumwangalia baba yake. Walifanikiwa kufika hospitali na kupokelewa na wahudumu. Haikuwa ngumu kwao sababu mzee yule ndio alikuwa mmiliki wa hospitali ile. Dominic alianza kupatiwa matibabu sababu hakuwa na majeraha makubwa sana. Baada ya kuchunguzwa na kutoonekana kwamba hana matatizo makubwa sana, Walimpeleka wodini kwa ajili ya kupata mapumziko. Siku mbili zilipita bila ya Dominic kufumbua macho yake. Kitendo kile kiliwapa wasiwasi Rachel pamoja na baba yake, kwani waliona hali imekuwa mbaya kwa mgonjwa wao na alitakiwa kupelekwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Huyu mgonjwa alitakiwa tumpeleke Muhimbili, la sivyo anaweza akatufia hapa, alisema baba yake na Rachel. Baba, kumpeleka Muhimbili ni swala gumu sana, alisema Rachel. Kwa nini mwanangu? Unakumbuka kwamba hatujapitia polisi kutoa taarifa? Ukweli mwanangu, sasa tunafanya. Kabla hajamalizia swali lile, alishangaa kusikia mtu akiita, Doreen, Doreen, Doreen. Dominiki aliita na kufanya Rachel na baba yake wageuke kumwangalia. Ila acha nikusii tu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Usiache kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili kupata notification za simulizi hii na nyinginezo nyingi. Tuendelee. Kitendo cha Dominic kuita jina la Doreen kilifanya Rachel na baba yake wamsogelee, huku akionekana kufurahia. Rachel alionekana kufurahia kwani alishakuwa na wasiwasi na afya ya Dominic baada ya kumuona kutozinduka kwa siku mbili. Kaka, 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 Rachel aliita huku akiinama kwenye kitanda alicholalia Dominic. Inaonekana bado kuna kitu kinamsumbua, alisema baba yake na Rachel huku akimpima mapigo ya moyo. Dominic baada ya kuita jina la Doreen aliendelea kuwa kimya huku mapigo yake ya moyo yakidunda taratibu sana. Rachel alionekana kuzidisha wasiwasi, lakini baba yake hakuonyesha wasiwasi sana sababu hakuwa mgonjwa wake wa kwanza kuwa katika hali ile. Mwongezeni dripu nyingine, alisema baba yake na kutoka nje. Macho ya Rachel yalikuwa yanamwangalia Dominic kwa huruma, huku yakistaajabishwa na muonekano wa Dominic. Nguo zilizochakaa, nywele ndefu pamoja na kucha za Dominic ndizo zilizomfanya Rachel azidi kumshangaa Dominic. Kilichomshangaza zaidi Rachel ni Dominic kutokuwa na tatizo la akili, lakini hakuwa msafi kama watu wengine na kufanya muonekano wake uonekane kama mtu aliyechanganyikiwa. Sasa huyo mtu ni nani? Ni mwizi kweli? Hata kama ni mwizi, mbona yupo kwenye hali ya uchafu hivi? Alijiuliza Rachel bila kupata jibu. Wakati akiendelea kujiuliza maswali hayo, alishangaa kumwona Dominic akifungua macho na kuanza kupepesa pande zote. Rachel alitabasamu na kumwangalia Dominic aliyekuwa anaangalia kile chumba, huku akifinya macho yake ili kuangalia vizuri na kurekebisha mwanga uliokuwa unamuumiza macho yake. Rachel hakutaka kuongeza neno lolote zaidi ya kumwangalia Dominic mpaka pale atakapoanza kumwongelesha yeye. Dominic aliendelea kuangalia chumba kile mpaka macho yake yalipokuja kukutana na sura ya binti mrembo aliyekuwa pembeni mwa kitanda alicholala Dominic. Doreen, Dominic aliita huku akimwangalia Rachel. Naitwa Rachel. Rachel alitambulisha baada ya Dominic kumuita jina lingine. Dominic alimwangalia sana Rachel huku akimfananisha na mpenzi wake. Kumbukumbu juu ya Doreen ilianza kumrudia, lakini hakujua Doreen yupo wapi kwa muda huo, sababu hakumuona karibu ya kile kitanda. Dominic alibaki akimwangalia Rachel huku akionekana akitaka kuongea kitu, lakini alikatishwa na sauti ya mwanaume. Oh, mgonjwa ameamka. Ilikuwa ni sauti ya baba yake na Rachel. Ndiyo baba, Rachel alijibu. Naitwa Dr. Paul, baba yake na Rachel, alijitambulisha dokta yule. Baada ya kujitambulisha, alianza kumpima Dominic ili kujua maendeleo yake. Aliangalia mapigo ya moyo na kuona yapo sawa tu.
Aliangalia na vitu vingine na kuona vipo sawa, lakini tatizo lilikuwa ni majeraha aliyokuwa nayo, japo hayakuwa makubwa sana. Sasa hivi unaendelea vizuri, baada ya siku chache utaruhusiwa na kwenda nyumbani, alisema dokta na kutoka nje. Nyumbani? Nyumbani kwetu ni wapi? Aliuliza Dominic taratibu. Dominic aliweza kukumbuka baadhi ya mambo, lakini hakuweza kukumbuka alipokuwa anaishi. Aliweza kumkumbuka Doreen, lakini hakuweza kukumbuka nyumba aliyokuwa anaishi Doreen. Dominic hakuweza kukumbuka hata siku alizoishi bila ya Doreen. Hakujua kwamba ameishi miaka 5 katika kisiwa bila Doreen. Unaitwa nani? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Rachel lililomshtua kutoka kwenye mawazo. Mimi? Dominic naye aliuliza. Ndiyo, alijibu Rachel. My name is Dominic. My name is Dominic. My name is Dominic. Alitaja jina lake mara tatu. Unatokea wapi? Rachel aliuliza. Sijui ninapotokea wala sijui ninapoenda, alisema Dominic. Rachel, acha mgonjwa apumzike kidogo, njoo mara moja ofisini. Ilikuwa ni sauti ya baba yake iliyokatisha mazungumzo ya Rachel. Rachel alitoka huku akimwangalia Dominic sababu alikuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Rachel alitamani sana kumdadisi Dominic na alitamani sana kujua historia ya Dominic kutokana na hali aliyokuwa nayo. Rachel alitabasamu na kufunga mlango kisha akaelekea ofisini kwa baba yake. Mbona unapenda sana kukaa na yule mgonjwa mmoja wakati wagonjwa wapo wengi tu? Lilikuwa ni swali kutoka kwa baba yake. Baba, natamani kujua historia yake, alijibu Rachel huku akikaa kwenye kiti. Sawa, ila kumbuka kuna wagonjwa wengi hapa na unatakiwa kuongeza ujuzi. Huwezi kumhudumia mgonjwa mmoja tu, au huko chuoni ndivyo mlivyofundishwa? Yalikuwa ni maneno kutoka kwa baba yake na Rachel. Sawa baba, ila naomba unisaidie kitu, Rachel alisema kwa upole huku akimwangalia baba yake. Kitu gani? Baba yake aliuliza. Naomba tukaishi na mgonjwa nyumbani pindi atakaporuhusiwa kutoka hospitali. Baada ya maelezo mafupi kutoka kwa Rachel kuhusu hali ya mgonjwa, hasa baada ya kusikia kuwa mgonjwa hakumbuki ni wapi alipotoka na wapi anaelekea, ilimfanya Dr. Paul akubali ombi la mwanae bila kipingamizi cha aina yoyote kile na kumfanya Rachel afurahi sana. Dr. Paul alimpenda sana binti yake. Hakupenda kumkosesha raha binti yake, ndio maana hakuweka kipingamizi. Dominic, utaenda kuishi na sisi nyumbani kwetu, wala usijali, Rachel alimwambia Dominic baada ya kurudi pale alipolala. Nashukuru dada, Dominic alisema kwa upole. Baada ya siku kadhaa, Dominic alipona majeraha yake vizuri na aliruhusiwa kutoka hospitalini. Moja kwa moja walianza safari kuelekea nyumbani kwa Dr. Paul Kimara Bonyokwa. Ndani ya gari alikuwa Rachel na Dominic tu, hakukuwa na mtu mwingine sababu Dr. Paul alibaki hospitali. Walifika njiani na Rachel aliweka gari pembeni na kumwambia Dominic washuke. Baada ya kushuka, waliingia kwenye saluni kwa ajili ya kumfanyia Dominic usafi wa nywele pamoja na vitu vingine. Rachel alitoka na kuingia dukani. Baada ya dakika chache alirudi na mfuko wa nguo na kumkabidhi Dominic. Dominic aliingia bafuni na kuvaa nguo zile huku akijiweka vizuri. Wow! Rachel aliamaki huku akimwangalia Dominic alionekana kuvaa nguo zile. Rachel ilikuwa ni haki yake kushangaa sababu Dominic alipendeza sana na kuonekana mwanaume mtanashati tofauti na alivyokuwa awali. Acha nikupe sifa za Dominic. Alikuwa ni kijana mrefu wastani. Rangi yake ni ya asili, maji ya kunde.
Usoni mwake alikuwa na mwanya mwanana uliopamba tabasamu lake. Kidevu chake kilipambwa na ndevu maridhawa kabisa. Kichwani mwake alipunguza nywele, zilikuwa saizi nzuri kabisa kama za Victor Manda, mwandishi wa simulizi hii. Alikuwa ni mvulana mpole na mcheshi kama Van Manda. Usiombe siku moja ukutane na kijana huyu, wewe mwanadada. Rachel alizidi kumtazama Dominic kwa kuibia, kwani hakuamini kama yule Dominic aliingia naye pale saloni. Dominic, umependeza sana, alisema Rachel. Maneno yale aliyaongea kutoka moyoni kabisa. Asante dada, Dominic alijibu. Walirudi kwenye gari na safari ya kuelekea nyumbani ilianza tena. Baada ya dakika kadhaa, gari ilisimama kwenye jumba kubwa la kifahari na geti lilifunguliwa na kuingia ndani. Dominic, karibu nyumbani, Rachel alisema. Asante sana, Dominic alishukuru huku akiangalia nyumba ile. Kumbukumbu ilimrudisha siku ya kwanza alipoenda nyumbani kwa kina Doreen, lakini ghafla ile kumbukumbu ilipotea na kumfanya Dominic aanze kushika kichwa chake kutaka kuirudisha tena. Rachel alibaki akimwangalia Dominic aliyekuwa anaweweseka tu mwenyewe huku jasho zikimtoka. Dominic, kuna nini? Rachel aliuliza huku akimshika bega Dominic. Hakuna kitu, Dominic alisema huku akifuta uso wake na kuondoa jasho. Waliingia ndani huku Rachel akionekana bado ana hamu ya kujua nini kinachomfanya Dominic awe vile. Rachel alitamani sana kumjua Doreen ni nani, sababu alisikia sana jina hilo zaidi ya mara mbili kutoka kwenye kinywa cha Dominic. Dominic ana ndugu hapa da? Ye, kama ana ndugu wapo wapi kwa sasa? Na Doreen ni nani? Au ni dada yake? Rachel alijiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu, huku mengine akijibu mwenyewe. Huo ulikuwa ni mwanzo mpya kwenye maisha ya Dominic katika nyumba hiyo. Dominic aliishi maisha mazuri sana katika nyumba hiyo kutokana na upendo aliokuwa anaonyeshwa na Rachel pamoja na baba yake. Rachel alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Dominic anarudisha kumbukumbu zake zote zilizopotea. Alifanya kila aina ya mbinu ili tu kumrudishia kumbukumbu zote Dominic, kwani baadhi alikuwa anazikumbuka lakini nyingine alikuwa hazikumbuki. Siku moja baada ya kupata chakula cha usiku, waliamua kuangalia movie sebuleni. Rachel alikuwa anapenda sana kuangalia movie ya Titanic, sababu ilikuwa inaonyesha mapenzi ya kweli kati ya Jack na Rose, mapenzi yaliyopelekea kifo kwa Jack sababu ya kumwokoa mpenzi wake, mapenzi ambayo yeye alikuwa ameyakosa, japo alikuwa ni mzuri sana na alikuwa na kila kitu kwenye maisha yake. Uzuri alikuwa nao uliwafanya wanaume wa Kware wamfukuzie tu, lakini Rachel aliwakataa sababu alishajua madhumuni yao. Wakati wanaendelea kuangalia movie, Rachel alikuwa na swali alilokuwa nalo moyoni kwa muda mrefu, swali alilotaka kupata jibu lake kutoka kwa Dominic. Alitaka Dominic mwenyewe hamjibu, sio kwa kutumia kichwa chake. Rachel alisita sana na kumuuliza Dominic, lakini aliamua kupiga moyo konde. Dominic, aliita Rachel. Naam dada Rachel. Dominic aliitika. Dominic, kuanzia leo sitaki uniite dada, Rachel alisema huku akimwangalia Dominic kwa aibu. Kwa nini? Dominic aliuliza. Ipo siku nitakwambia kwa nini, alisema Rachel, huku safari hii akijitahidi kumwangalia Dominic usoni. Sawa Rachel, Dominic alisema na kufanya Rachel atabasamu. Naomba nikuulize kitu, Rachel alisema huku akimwangalia Dominic kwa aibu. Uliza, Dominic alisema huku akikaa kwa makini kusikiliza swali la Rachel. Doreen ni nani? Rachel aliuliza kwa upole. Doreen? Aliuliza Dominic huku akitabasamu. Ndiyo, nataka kujua Doreen ni nani yako, Alisema Rachel na kufanya Dominic atabasamu. Doreen ni mpe. Dominic kabla hajamaliza kuongea, kichwa chake kilianza kuvuta kumbukumbu mbaya. Kumbukumbu iliyokuwa inashabihiana na matukio yaliyokuwa yanaendelea kwenye movie ile waliokuwa wakiitazama. Matukio ya kuzama kwa meli ya Titanic ilisababisha Dominic kurudiwa na kumbukumbu ya kuzama kwa meli yao waliopanda kwenda Zanzibar. Never say goodbye, Dominic. Ilikuwa ni sauti ya Doreen iliyozunguka katika kichwa cha Dominic. Usiniache Doreen, Dominic alisema kwa nguvu. Dominic, Domi, ilikuwa ni sauti ya Rachel iliyomshtua Dominic kutoka kwenye ile kumbukumbu mbaya. Je, unajua ni nini kitaendelea? Acha tu niwatake radhi. Naomba tuwe tunavumiliana tukiwa tunachelewa kuposti simulizi hii. Simulizi hii imetungwa na kuandikwa na Victor Dismas Van Manda na kuletwa kwenu kwa njia ya sauti na mimi Sleilat Mboya. Ukiona simulizi hii imetumwa mbali na uwanja wa simulizi, Simulizi Arena, ama kwa WhatsApp katika grupu WhatsApp Simulizi Arena, ama ukiona imetumwa tofauti na sehemu zote hizi mbili, basi waweza kuwasiliana na sisi kwa namba 06 88 05 03 31, ama waweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0716 616 279. Je, Dominic amerudisha kumbukumbu zake zote? Ataonana na Doreen? Usikose kufuatilia simulizi hii. Like, comment, share. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo juu. Natumai wote tutaungana kwenye final episode, sehemu ya 13, mwisho wa simulizi hii. Asante, endelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii.